Naam, tujiunge moja kwa moja na mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania ambaye ni mgombea, amekuwa ni mgombea wa urais katika uchaguzi uliopita na pia ni kiongozi wa upinzani, Mheshimiwa Tundu Lissu yuko katika mji wa Tienen katika nchi ya Ubelgiji. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu kwa Sauti ya Amerika.
Asante sana kaka BMJ, nafurahi kunikaribisha kwa mara nyingine VOA.
Naam, na twende moja kwa moja kwa maswali ambayo tuko nayo. Ni mengi lakini tutaangalia machache tu. Safari yako kwenda hapo Ubelgiji imeibua hisia mseto. Hebu tueleze umefikaje hapo na ni kwa nini?
Nimefika Ubelgiji jana asubuhi nikitokea Tanzania ambako niliondoka juzi mchana, na nimeondoka kwa sababu usalama wangu ulikuwa mashakani. Tangu baada ya uchaguzi nilianza kupata vitisho kwenye simu kwamba kuna amri imetolewa ya kunimaliza, na kwa mtu ambaye nimepitia niliyoyapitia mie ya kushambuliwa kwa risasi na karibu kuuliwa miaka 3 iliyopita, hivi vitisho nilivipa uzito mkubwa sana, na kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuanza kujificha na baadaye nikakimbilia ubalozi wa Ujerumani ambako nilikamatiwa nje na polisi, lakini baadaye maafisa wa kibalozi wakaingilia kati na nikaachiliwa, na baadaye nikakaa nyumbani kwa balozi wa Ujerumani Tanzania kwa siku 8 mpaka nilipoondoka kuja huku.
Na kuna swali ambalo moja kwa moja limeulizwa hivi leo kwenye mitandao ya kijamii ikielezwa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atahutubia bunge la Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Zungumzia hilo, ni kweli si kweli?
Kaka BMJ, mimi napenda sana kukaribishwa kuhutubia vikao kama hivyo, lakini hili linalozungumzwa mitandaoni ni porojo tu za mitandaoni. Mimi sijaomba wala kuombwa kuhutubia kikao chochote cha bunge la Ulaya. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kutunga ya mitandaoni tu, na wanayoyatunga wana sababu zao.
Kwa wale wanaosema kwamba Tundu Lissu ametoroka Tanzania, ameachia wengine kufanya kazi, labda arejee tena kuwania urais, ungewaambia nini? Wanaona kama kidogo wanasema kama ni kusaliti, kwamba ungekaa nao kule mpambane pamoja. Na labda ukijibu swali hilo, kuna hili swali kuhusu msukumo ambao ulikuwa umetangaza wewe na viongozi wengine wa kisiasa kwamba Watanzania watokee kwa wingi kwenye barabara za Tanzania kupinga uchaguzi au matokeo ya uchaguzi. Msukumo huo bado upo, na kama upo, ni nini hasa ilikuwa kwa mawazo yako ilikuwa iwe ni hatima yake?
Kwanza nijibu hilo swala la kutoroka. Sijatoroka, kama nilivyosema, nimeondoka Tanzania mchana kweupe, nimepitia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, nimepita kwa passport ya Tanzania niliyoipewa na serikali siku ya Jumatatu juzi. Kwa hiyo sijatoroka, lakini nilichofanya ni kwamba nimeondoka ili kuokoa maisha yangu. Sasa kwa Watanzania wenzangu ni sharti wafahamu kwamba ni muhimu kuendelea kuishi ili niweze kupambana kesho na kesho kutwa. Nikikaa nikauawa, basi safari ya mapambano ya kwangu angalau itakuwa imeishia hapo, na mimi nataka niendelee na mapambano haya ya kudai demokrasia, ya kudai nchi ambayo tunastahili. Na kwa hiyo inabidi, ili niendeleze mapambano, inabidi niwe hai. Inabidi mara nyingine kukimbia kujiokoa ili uweze kuishi na kupigana siku nyingine. Ndicho nilichofanya. Sasa swala la pili, hatima ya siasa za Tanzania, ni wazi kwamba wito wa kupinga matokeo ya ya kupinga uchafuzi uliofanyika tarehe 28 Oktoba haukuitikiwa na Watanzania. Nilisema wakati wote wa kampeni kwamba endapo uchaguzi utaharibiwa na watawala wa sasa, wananchi wachukue hatua ya kulinda demokrasia yao wao wenyewe, na ndicho nilichofanya. Niliitisha watu wajitokeze kuchukua hatima ya nchi yao kwenye mikono yao. Hawakufanya hivyo, sio kwa sababu mimi sikutoa wito, ni kwa sababu wananchi, inaelekea wananchi bado hawako tayari kupambania haki zao. Kwa inabidi tuendelee katika siku zijazo. Kwa tafsiri yangu tu, kwa hii miaka 5 iliyopita, miaka 5 inayokuja itakuwa migumu sana kwa nchi yetu, kwa kuzingatia aina ya mtawala ambaye tunaye. Rais Magufuli amedhihirisha wazi jinsi ambavyo ni mtawala katili, ni mtawala asiyejali demokrasia, asiyejali haki za binadamu, asiyejali uchumi wa nchi yetu. Na kwa hiyo miaka 5 inayokuja itakuwa miaka migumu sana kwa wananchi wa Tanzania wa kila aina, wa kila chama cha siasa. Kwa hiyo tujiandae kwa hii miaka 5 migumu inayokuja.
Na sasa kuna wito ambao mlitoa kwa jumuiya ya kimataifa kwamba ifanye juu chini kuhakikisha kwamba kwa maneno yenu kwamba mnapata haki na uchaguzi kwamba haukufanyika ambavyo mlitarajia kwamba ungefanyika. Swali langu hapa ni hasa katika jumuiya ya Afrika Mashariki, katika ujirani huo wa Tanzania, mnaweza kusema kwamba wamefanya vya kutosha kushinikiza ama kuwasaidia katika kushinikiza kuhakikisha kwamba mnapata haki kama ambavyo mliuliza?
Jumuiya ya Afrika Mashariki haijafanya kile ambacho ilitakiwa ikifanye, kwa maana kwamba mimi ninafahamu na ninafahamu kwa sababu nilizungumza na waangalizi wa Umoja wa Afrika walioongozwa na Rais Goodluck Jonathan, ambao waliniambia kwamba wao pamoja na waangalizi wa EAC walishuhudia matukio mengi ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi kwa namna ambayo wasingeweza kusema uchaguzi huu ulikuwa huru wala wa haki, kwa yale ambayo wao wenyewe waliyashuhudia na kuyapiga picha masanduku ambayo yalikuwa yameshajazwa kura na kuwekwa kwenye vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kuandikisha la kupiga kura halijaanza. Hiyo waliona waangalizi wa EAC pamoja na waangalizi wa AU, na ndicho walichoniambia mie katika mikutano miwili ambayo nilifanya nao baada ya uchaguzi. Sasa ripoti walioitoa EAC ni inasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Ni ripoti ya uongo. Watu hatukutegemea kwamba wasimamizi hawa wangeweza kuzungumza hivyo baada ya kuwa wameshuhudia hayo ambayo tunaambiwa waliyashuhudia. Lakini tusistaajabu sana, Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi gani na zinaongozwa na watawala wa aina gani? Ukiachia Kenya ambako demokrasia yake iko mbele zaidi ya katika hiyo jumuiya, nchi nyingine zote zilizobaki ndio hizo za kina Museveni, rais wa maisha, Jenerali Kagame, rais wa maisha, Burundi ndio hivyo tena, na Magufuli anaelekea kuwa rais wa maisha. Kwa hiyo kusema kwamba waangalizi waliotumwa na viongozi wa aina hii wangeweza kutoa taarifa inayosema kwamba kiongozi mwenzao wa aina yao amekosea, ingekuwa maajabu kama wangefanya. Kwa hiyo hatustaajabu kwa walichokisema. Wengine tunasubiri ripoti yao ya AU, waseme na wao walichokiona, kama kitalingana na yale ambayo walituambia mimi pamoja na timu yangu katika vikao viwili ambavyo tulifanya baada ya uchaguzi.
Na tukimalizia swali hili, naona umeshaulizwa na baadhi ya vyombo vya habari, lakini ni vizuri pia nipate tathmini yako hapa VOA kwamba msemaji wa serikali Dr. Abbas amenukuliwa akisema kwamba yale ambayo nyinyi mnasema kama viongozi wa upinzani kwamba wengine wametorokea Kenya, mmoja akatorokea Kenya, wengine wana hisia za kwamba wanafanyiwa mambo yasiyo ya haki. Akasema kwamba yeye hana ripoti zozote kuhusu hilo, na hapo ni kumnukuu, lakini sio moja kwa moja. Unasema nini kuhusu kauli hiyo ya msemaji wa serikali?
Kama msemaji wa serikali hana taarifa kwamba viongozi waandamizi wa upinzani wamekimbia nchi kwa sababu ya kuhofia maisha yao, inaonyesha jinsi gani ambavyo hastahili kuwa kwenye nafasi hiyo na kulipwa mshahara wa umma. Swala la mimi kuwa kwenye ubalozi wa Ujerumani kwa zaidi ya wiki moja lilikuwa linajulikana na dunia nzima, limezungumzwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, vyombo vya habari vya ndani, limezungumzwa kati ya mabalozi na viongozi waandamizi wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya nchi za nje Profesa Kabudi. Sasa kama msemaji wa serikali hana taarifa hizo, inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wamewekwa kwenye nafasi ambazo hawazistahili kabisa, hawastahili kuwa watumishi wa umma wanaolipwa mshahara wa umma ili wafanye kazi ya umma. Hizi taarifa za viongozi kukimbia ni taarifa ziko kwenye umma, kila mtu anafahamu, na ndio maana unaniuliza maswali haya. Sasa kama msemaji wa serikali haelewi, inabidi Rais Magufuli atafute mtu mwingine wa kuwa msemaji wake kwenye masuala haya, vinginevyo itakuwa ni aibu kubwa mbele ya wananchi wa Tanzania na mbele ya dunia kuwa na msemaji wa serikali wa aina hiyo.
Mwisho kabisa, kwa maneno machache tu, Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ungepata nafasi ya kukutana ana kwa ana na Rais John Pombe Magufuli hivi leo, ungemwambia nini?
Ningemwambia Mheshimiwa Rais, itisha mkutano wa kitaifa wa maridhiano, tutengeneze nchi ambayo makundi mbalimbali ya kisiasa yataridhiana, kuwe na nchi ambayo itakuwa na umoja wa kitaifa. Huko unakoelekea unaenda kututumbukiza sisi wote katika shimo kubwa, na nchi yetu inaweza kuangamia. Rudi nyuma, fanya maridhiano, tujenge nchi kwa pamoja, tujenge nchi ya kidemokrasia na nchi ambayo itakuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Sisi tunahitaji dunia zaidi kuliko dunia inavyotuhitaji. Usifikiri kwamba unaweza kuishi peke yako katika dunia hii ambayo kila mtu anahusiana na mwingine.